Sawa, Nay wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni PDD, PDD na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu, maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu haya hayanihusu.
Yes bana, umekisikia hicho hapo kitu ambacho Nay wa Mitego ambacho aliweza kukisema wakati anafanya interview. Sasa kupitia clip hiyo bana, imekuwa ikisambaa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii imetokea baada ya siku ya juzi ile msanii kutoka lebo ya WCB kuweza kupigwa na mawe lakini kupigwa na viatu. Sasa clip hii imekuwa ikitembea zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa inahamasisha kwamba wanataka kila msanii wa Bongo Flava au wa hip hop awe kama Nay wa Mitego, yani asimame upande wa wananchi. Jambo hili limekuwa limeenda mbali zaidi, wakawa wanalizungumzia kwamba kwa msanii yoyote yule ambaye yuko Chama cha Mapinduzi, wakienda mkoani kwao wana uwezo wa kumfanyia jambo lolote lile libaya, ama wakienda wasianze kuongea habari za chama, wapige show, wakimaliza waondoke, si ndio? Kwa hiyo hii ni bado inaendelea kutishia pia usalama wa wasanii mbalimbali ambao tunawafahamu wapo kwenye kampeni mbalimbali za Chama cha Mapinduzi CCM, akiwemo Zuchu, kwa ujumla akiwemo WCB, isipokuwa baadhi ya wasanii tu pale kama kina Lavalava hawamo, akina Mbosso hawamo, lakini hao wengine kama Diamond, Zuchu pia ni moja pia kati ya watu ambao wanatumika zaidi kwenye kampeni za CCM. Sasa clip hiyo imekuwa ikitembea kwa sababu Nay wa Mitego alichokizungumza, amezungumza zaidi kuhusiana na maisha ya mtaani, maisha ya ndugu zake, maisha ya watu ambavyo wanateseka mtaani. Wakasema kwamba hatutaki kuona msanii yoyote yule anaperform stejini na kuanza kutaja masuala ya mama au masuala ya chama chochote kile. Wao wanachokitaka ni kuona wapige show, wakimaliza kupiga show basi waweze kuondoka. Hii utakumbuka kwa siku ya juzi baada ya Zuchu kusema mama mitano tena, wakaamua kumchenjia na wakamfukuza stejini, na imekuwa pia fundisho kwa sababu hata wasanii wengine wote waliokuja hakuna msanii yoyote yule ambaye aliweza kusema habari za chama wala nini. Waliweza kuendelea na show, mwisho siku show ikaisha, maisha mengine ya kila siku yakaendelea. Kwa hiyo pia hii imetoa funzo pia kwa wasanii mbalimbali, hii pia imetoa funzo na chama pia chama pinzani, vyama vyote pinzani, maana tuna vyama vingi vya upinzani. Lakini pia imetoa funzo pia kwa chama ambacho ni chama tawala ambacho kipo madarakani sasa hivi. Na hii inaashiria ni element mbaya zaidi kwa mtaani, na inaashiria kwamba mtaani watu wanateseka sana, watu wanapitia tabu nyingi sana, na ndio maana hawataki kusikia habari zozote zile za chama cha Mapinduzi. Hawataki kusikia kabisa masuala hayo, na wamesema kwamba sio Mbeya tu, maana hii ilitokea Mbeya, wanasema sio Mbeya tu, hata mikoa mingine wakienda na habari za chama ni kwamba watajikuta hawafanyi show na watajikuta vurugu zinatokea, na wengine pia wanaweza wakapoteza maisha na mambo mengine yakaenda hivyo. Just imagine show ya Mbeya, wale watu wote wangetoka mle chini wapande huku juu, naamini pia watu wangeweza kupoteza maisha, wengine vurugu zikatokea, vitu vikaharibika na hasara kubwa zaidi ikatokea. Kwa hiyo nikasema nikusogezee hii clip. Hiyo imekuwa ikitembea zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wakiwa wameandika ujumbe mzito zaidi, na wakiwa wanawatagi pia baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wako serikalini. Yote kwa yote ni kuashiria kwamba maisha ni magumu na wamechoka pia uongozi ambao upo. Utakumbuka watu mbalimbali wanapoteza maisha, lakini hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo nikasema nikusogezee hiyo hapo chapchap kinachoendelea, na wameamua kusimama na Nay wa Mitego mwanzo mwisho. Yaani Nay wa Mitego sasa hivi anazungumzwa kuliko mwanasiasa yoyote hapa kwetu nchini. Yaani mwanasiasa yoyote yule, sidhani kama kuna msanii ambaye anazungumzwa au mwanasiasa ambaye anazungumzwa zaidi kama Nay wa Mitego. Kwa hiyo chukua hiyo hapo, ishi nayo, na wewe pia unaweza ukajitafakari ukaona hii ikoje, alafu mwisho siku kaangalia kweli hichi kitu kiko sawa au hakiko sawa. Lakini sasa hivi bana ndo mambo yalivyo hivyo. Wasanii sasa hivi wakienda stejini wasitamke au wasiongee kabisa habari za chama, wapige show, wakimaliza waendelee. Bana, mimi naitwa Bm Mbasha msanuaji. Unaweza ukanicheki hivyo kwenye mtandao wangu mbalimbali ya kijamii, natumia Bm Mbasha.